Hello, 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 my people. What's up, my people? Leo nimeongea kizungu. Ah, yaani mmemsamehe. Yaani mko aje guys? Nimewamiss bana, mko fit hope, mko fit. Mwenyezi Mungu amewajalia siku ya leo mmeiona ikiwa njema kabisa, si ndio? Sasa kama umenimiss fanya aje, utume emoji, ile emoji ya amu comment kitu kizuri. Leo sasa leo niko na chai, niko na uhondo. Hata ya leo sijui niseme kahawa tukiongeza maziwa alafu weke majani, usiweke majani mingi, inakuwa inaitwa hot tea. Sasa before tuendelee, before party mshene, fanya aje, usibonyeshe bonyeza na ngoa leo. Wa bonyeza hiyo subscribe button. Alafu fanya nini, utano notification bell. Kizungu ni ngumu by the way. So guys, leo hii niko na umbea, niko na chai, niko na nini? Vitu moto moto. So leo jana venye mliona hiyo issue ilitokea kila kitu, bro pamoja na Obinna walienda waliagree na familia kina Sally na pia mabro za Warichi walikuwa hapo hivyo wakaagree, ikawa hao wasee wafanye nini, waachanishwe, vitu zitarudishwa. Okay, hao wasee walikubali ukubali, wakafanya venye walifanya. Mara kalikuwa kale ka biro pen, ilikuwa ile biro pen, wakafanya nini, wakaachanisha jamaa nini, wakaachana. Sasa tukakuwa tunangoja vitu zifanye nini, zirudi. Nataka ukaa hapa na unisikize kwa makini, maana hii ni chai, na hii chai haitaki uzembe. Hii chai sikulipishi. Hii chai si yani, hii chai yani venye iko ni venye unaikunywa. Kama ni strong tea unakunywa na njugu. Kama uko Gulf tafuta kikombe kikubwa, ambia Waiguru ama Waititu aache mchezo bwana, akupe kubusi kama ni tano hivi basi ukae basi utulie. Alafu sasa haya, hope umekaa. Sasa leo tukatoka hapa mimi na bro tukasema tufanye nini, tu visit wapi, hosi. Na pia tumekuwa na Obinna kama kawaida, mnajua tu tuwezi kosa Levin, juu Levin ndio key, ndio kifunguu, at least yeye akiwa at least tunapata kanguvu at least. Sasa tumefika hosi, tumepata hao wasee wenye waliachanishwa, wamegeuzwa bed, kila mtu amelala kivyake. Sasa at least hizo hawalali pamoja, Richie huko baridi nampigia huku, Sally baridi nampigia huku. Lakini sasa nimestaajabu ya Musa kabla sijaona ya Firauni. Unajua Richie ni mwanaume mwenzangu. Na mimi nawaambia ukweli, mimi sitawaficha. Richie ni mwanaume mwenzangu. Ule mzee hata kama ako innocent, but ule mwanamke amemharibu. Huyu mwanamke ameharibu ule mzee, cause nimefunua ule mzee hayuko poa, hayuko kwa position poa. Ule mzee saizi tuweze sema eti amebeba, tuweze sema vaa earphone, tuweze sema amebeba dick. Unaona? Yaani ule mzee kale ka kitu kameshrink ni kama hii kidole, sijui ama tuseme sijui ni nini. Yaani tena nimemuonea tu huruma, but hayuko poa. Hayuko poa. So matokeo imetoka pale, inasemekana Richie unajua kwa sasa haiwezi kulana mwaka moja. Haiwezi kabisa kulana mwaka moja. Kwa saizi Richie haiwezi kulana mwaka moja. Yaani kulingana, lakini for real Sally hajafanya poa. Yaani hao sasa wenye walikuwa wameshikana, kuna infection, sijui ni infection ama sijui niseme aje niiweke aje, kulingana venye maegezo ya daktari. Yaani venye Richie nini imekuja ikawa venye imekuwa. So kuna nguvu zenye amekosa, sijui huku ndani, sijui nini imetokea. So huyu mzee hawezi kulana mwaka moja. One full year. Kama akulani, hawezi akakulana kabisa kabisa kabisa, hawezi akakulana. Sally naye nimesikia like sijui ndio maana nimekwambia uvae earphone. Sally kwa saa hii mnajua sijui mwanamke anakuanga na nini huko ndani, kuna venye pia yeye nasikia kumaharibika. Kumaharibika vibaya sana, ni kama zile nini za Richie. Hizo nini, si unaelewa tu sasa kusema maybe unaweza kuwa hapa na mtoto unaochi. Zimeharibu, sielewi, yani sijaelewa vizuri, lakini kitu yenye iko hapa ni Richie haiwezi akakulana mwaka moja.
Sally pia yeye ni hivyo, nasikia like kuna tatizo zaidi, lazima akae kwa muda ndio apatane pia na mwanaume kimwili. Unaona? Hivyo sasa ndio kumesemekana, yani hivyo ndio kuko hata not venye kumesemekana. Chai venye iko hot. Iko hot. Sasa yeye Richina yeye amebeba ka toothpick. Ka toothpick yani ka button kakanikileta juu maana kale kadiki kake kamejikunja kanatoshana namna hii. Hivi ni kama hajatairi, yani kichwa hii ya nini imerudi ndani, then hii ngozi ikakuja juu hivi. Yaani mimi nawaambia ukweli by this. Unajua mimi naongea ukweli. Ningekuwa na uwezo kwa kupost hiyo video ningewapostia, lakini sasa venye sina tu uwezo mara YouTube itatoa. Sasa kitu niko hapa. We! Mtu ananiambia nisipige makofi na haribu video, lakini nitapiga tu. Wewe sikiza venye iko. Sasa Sally ni Sally. Sally ni Sally. Sally ni Sally. Bana huyu mwanamke ni nini? Huyu mwanamke. We, sile kama umeona video ya jana, after tu maachanisho hivi. Naenda kumguza hivi ananichuna. Ni kama amegeuka sijui amekuwa sijui nini. Naenda kumgeuza hivi ananichuna. Yaani hata mimi nimeshindwa tu like aje. Sasa leo tumekuwa huko. Sally anaulizwa na bro ati vitu zangu napata aje? Ama napata lini? Ati sijui ngoja nitoke hapa sijui. Anaongea rude. Mwanamke tena ameanza kuongea rude. Anaongea rude nyingine yani inashindwa yani hata sijui yani kutakuwa aje yani anaongea rude mpaka nimemwangalia nikasema Sally wewe yani ndio umekuwa pale mgonjwa ukilia ukibeg tutafute bro umuombe msamaha akusamee, lakini leo hii tena wewe ndio umeanza kuongea rude. Anyway, mimi nitakwambia tu sawa. Sasa utaongea rude venye utataka. But mimi kitu nitakwambia tu kuwa mjanja. Richie, Sally najua mtaona hii video. Kweni wajanja maana saizi fikira zao wasee penye zimefika hakuna mtu mwenye atazicontrol. Rudisheni vitu za hao wasee zote. Rudisheni vitu za hao wasee zote ndio mtakuwa huru. Hiyo ndio kitu mimi nitawaomba saizi. Rudisheni vitu za hao wasee zote mkuwe huru. Sally, wacha kuongea rude. Venye umeanza kuongea. At least Richie ame humble. But wewe venye unaongea hivyo, imagine hakuna mahali popote penye itajenga. So guys, niseme tu yani kwa chai ya leo, subscribe tu ndio upate tu information zote venye kunaenda, lakini venye nimewaambia Richie saizi kadiki kameingia kwa tumbo, Sally ndio huyo mara ndio ile kitu inaitwa sijui aje sijui vizuri jina, pia yeye ni kama imepata matatizo kiasi, unaona? So Richie naye atakulana kwa mwaka mzima. Sally na yeye nasikia atakaa hivi sijui kama miezi 6 hivi ndio pia apatana na mwanaume kimwili, juu yeye ndio najua alikuwa juu na alafu alikuwa anaharibu mwanaume. So ndio upata update moto moto hot hot. Fanyaje? Subscribe. Ukisha subscribe, like, comment. Alafu nitakushukuru sana bwana. So unajua nakupenda. Nakupenda sana tena zaidi. Salute kwa wale wenye mnanisupport. Alafu ma haters fanyeni aje na waajiri kazi ya kuja kunikatianga tissue nikienda kwa choo. Anyway, nawapenda sana fans.